Mimi kama kiongozi wao wa wilaya hii, watumishi wamefurahi sana, wamekuja wamenifata wakasema, mkuu wa wilaya, wewe ndo rahisi kumfikia Mheshimiwa Rais na kumwambia tunamshukuru sana, tunamwombea kwa Mungu. Na mimi leo nazifikisha salamu hizi, lakini na mimi pia kwa niaba yao naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wote tunatambua watumishi walikuwa hawajaongezewa mishahara kwa miaka 6 sasa, lakini mama ndo ameongezea kwa mwaka huu wa saba. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamwombea kwa Mungu aendelee kuchapa kazi. Na mimi nimewaambia watumishi, matunda ama asante hii ambayo mnanituma nimpelekee Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii, tunachapa kazi kwa bidii, tusimwangushe. Na mimi naomba nimwambie Mheshimiwa Rais, watumishi wa wilaya ya Muheza nikiongozwa na mimi hatutokuangusha, tutafanya kazi kwa bidii. Tunakushukuru sana mama.
Kiukweli kwa nyongeza hizi kuna watumishi ambao wamekaa muda mrefu, ambao kwa nyongeza hizi zitawasaidia wale ambao wamejenga nyumba zao zimeishia kwenye renta, watapata fursa kwenda kumalizia nyumba zao, na wengine ambao hawajanunua viwanja watapata fursa kwenda kwenye mabenki na kununua viwanja, na wengine pia watapata fursa ya kusomesha watoto katika shule ambazo ni nzuri. Kipekee namshukuru sana mama kwa nyongeza hizi. Rai yangu sasa kwa watumishi, tufanye kazi kwa bidii ili mama aweze kuona kitu ambacho ametupatia. Kiukweli Waswahili wanasema mama ameupiga mwingi.
Rai yangu ni kwamba basi watumishi waitumie fursa hii ya nyongeza hii ya mshahara ya kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na uweledi mkubwa, na kwamba tunamwahidi mama hatutamwangusha katika hili.
Kwa kweli mimi nashukuru sana na ninampongeza sana. Mimi binafsi limeninufaisha sana kwa sababu kwanza nakaribia kustaafu, mwakani sitokuwepo. Kwa hiyo ongezeko hili mimi binafsi limeninufaisha kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli namshukuru sana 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 hapa alipotufikisha.